Kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo kama ilivyotabiriwa na Nabii Isaya na kusimuliwa na wainjili mbalimbali akiwemo Luka, Mathayo na Marko Mtakatifu. Mungu alimtuma mtu mmoja jina lake Yohana, ambaye alikuja kuwaambia watu wote wapate kumwamini. Yeye hakuwa huo mwanga, ila alikuja tu kuwaambia watu juu ya huo mwanga halisi, mwanga unaokuja ulimwenguni na kuwaangazia watu wote. Basi neno alikuwako ulimwenguni, na kwa njia yake ulimwengu uliumbwa, lakini ulimwengu haukumtambua.
Huyu ndiye niliyemtaja wakati niliposema anakuja mtu mmoja baada yangu mimi. Ni mkuu kuliko mimi, maana alikuwako kabla mimi sijazaliwa.
Huu ndio ushahidi Yohana aliyoutoa wakati viongozi wa Yahudi kule Yerusalemu walipowatuma makuhani na Walawi wamuulize.
Wewe u nani?
Mimi siye.
Hapo wakamuuliza.
Basi wewe u nani? Je, wewe ni Eliya?
Yohana akawajibu.
La, mimi siye.
Je, wewe ni yule nabii?
La.
Basi wewe ni nani? Wasemaje juu yako mwenyewe? Tuambie, ili tuwapelekee jibu wale waliotutuma.
Mimi ndiye yule ambaye Nabii Isaya alisema habari zake. Sauti ya mtu anaita jangwani, nyoosheni njia ya Bwana.
Hao watu waliokuwa wametumwa na Mafarisayo basi wakamuuliza Yohana.
Kama wewe si Masiha wala Eliya wala yule nabii, mbona wabatiza?
Mimi nabatiza kwa maji, lakini yuko mmoja kati yenu msiyemjua bado. Huyo anakuja baada yangu, lakini mimi sistahili hata kumfungua kamba za viatu vyake.
Yohana alivaa vazi lililoshonwa kwa manyoya ya ngamia na ukanda wa ngozi kiunoni mwake. Chakula chake kilikuwa nzige na asali ya mwituni. Mnamo mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu aende kwenye mji uitwao Nazareth huko Galilaya kwa msichana mmoja bikira aliyeitwa Maria, mchumba wa mtu mmoja jina lake Yosefu wa ukoo wa Daudi. Malaika akamtokea na kisha akamwambia.
Salamu ewe uliyeneemeshwa na Mungu.
Maria aliposikia maneno hayo alifadhaika sana, akawaza maneno haya yanamaanisha nini. Malaika akamwambia.
Usiogope Maria, kwa maana amekujalia neema. Utachukua mimba, utamzaa mtoto wa kiume, nawe utampa jina Yesu. Yeye atakuwa mkubwa na ataitwa Mwana wa Mungu Mkuu. Bwana Mungu atampa kiti cha ufalme wa Daudi baba yake. Kwa hiyo atautawala ukoo wa Yakobo milele, na ufalme wake hautakuwa na mwisho.
Maria akamjibu.
Yatawezekanaje hayo hali mimi ni bikira?
Roho Mtakatifu atakushukia na uweza wake Mungu mkuu utakujia kama kivuli. Kwa sababu hiyo, mtoto atakayezaliwa ataitwa mtakatifu, Mwana wa Mungu. Ujue pia kwamba hata Elizabeti jamaa yako naye amepata mimba, ingawa ni mzee na sasa ni mwezi wa sita kwake, yeye ambaye watu walimfahamu kuwa tasa, kwa maana hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu.
Mimi ni mtumishi wa Bwana, nitendewe kama ulivyosema.
Kisha yule malaika akaenda zake. Siku kadhaa baadaye, Maria alifunga safari akaenda kwa haraka hadi mji mmoja ulioko katika milima ya Yudea. Huko aliingia katika nyumba ya Zakaria akamsalimu Elizabeth. Mara tu Elizabeth aliposikia sauti ya Maria, mtoto mchanga tumboni mwake Elizabeth akaruka, naye Elizabeth akajazwa Roho Mtakatifu, akasema kwa sauti kubwa.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote, naye utakayemzaa amebarikiwa. Mimi ni nani hata mama Bwana Mungu afike kwangu? Nakwambia, mara tu niliposikia sauti yako, mtoto mchanga tumboni mwangu aliruka kwa furaha. Heri yako wewe uliyesadiki kwamba yatatimia yale Bwana aliyokuambia.
Maria naye akasema.
Moyo wangu wamtukuza Bwana, roho yangu inafurahia kwa sababu ya Mungu Mwokozi wangu, kwa kuwa amemwangalia kwa huruma mtumishi wake mnyenyekevu. Hivyo tangu sasa watu wote wataniita mwenye heri, kwa kuwa Mungu mwenye nguvu amenifanyia makuu. Jina lake ni takatifu. Huruma yake kwa watu wanaomcha Mungu hudumu kizazi hata kizazi. Amefanya mambo makuu kwa mkono wake. Amewatawanya wenye kiburi katika mawazo ya mioyo yao. Amewashusha wenye nguvu kutoka viti vyao vya enzi. Akawakweza wanyenyekevu, wenye njaa amewashibisha mema. Matajiri amewaondoa mikono mitupu. Amesaidia Israeli mtumishi wake, akikumbuka huruma yake kama alivyoahidi wazee wetu Abraham na wazao wake hata milele.
Siku zile tangazo lilitolewa rasmi na Kaisari Augusto kuwataka watu wote nchini wahesabiwe sensa. Hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza wakati Korenio alipokuwa mkuu wa mkoa wa Siria. Basi wote waliohusika walikwenda kuhesabiwa, kila mtu katika mji wake. Yosefu pia alifanya safari kutoka mjini Nazareti mkoani Galilaya, na kwa vile alikuwa ni jamaa na ukoo wa Daudi, alikwenda kuhesabiwa pamoja na mchumba wake Maria ambaye alikuwa mjamzito. Walipokuwa huko, siku ya kujifungua ikawadia.
Yosefu mume wangu, najihisi kujifungua. Yosefu msaada.
Jikaze, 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 tutafute sehemu ya kupumzika. Jikaze,
Yosefu mume wangu, nataka kujifungua.
jikaze, vumilia, jikaze, tutafute sehemu ya kupumzika. Jikaze.
Hodi usiku wote huu.
Tunahitaji chumba cha kulala wageni.
Vyumba vimejaa wageni.
He, kuna nini tena jamani?
Tunahitaji chumba cha kulala wageni. Tazama, mke wangu anataka kujifungua.
Hapa hatuna chumba cha wageni ila tuna nafasi kwenye holi la ng'ombe.
Hiyo hiyo sehemu itatufaa. Utabarikiwa na Mungu.
Akajifungua mtoto wake wa kwanza wa kiume, akamvika nguo za kitoto, akamlaza horini kwa sababu hakupata nafasi katika nyumba ya wageni.
Yosefu mume wangu, najihisi kujifungua.
Katika sehemu hizo walikuwapo wachungaji wakikesha usiku mbugani kulinda mifugo yao. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, na utukufu wa Bwana ukawaangazia pande zote, wakaogopa sana. Malaika akawaambia.
Msiogope, nimewaleteeni habari njema ya furaha kubwa itakayowapata watu wote. Kwa maana leo hii katika mji wa Daudi Amezaliwa Mwokozi kwa ajili yenu, ndiye Kristo Bwana. Na hiki kitakuwa kitambulisho kwenu: mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelazwa horini.
Basi haya yote yalitukia ili litimie lile neno Bwana alilosema kwa njia ya nabii: Bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto wa kiume, nao watampa jina Emanuel, maana yake Mungu pamoja nasi.
Haya basi, twendeni tukamwone.
Basi wakaenda mbio wakamkuta Maria na Yosefu na yule mtoto mchanga aliyelazwa horini. Hao wachungaji walipomwona mtoto huyo, wakawajulisha wote habari waliokuwa wamesikia juu yake. Wote waliosikia hayo walishangaa juu ya habari walizoambiwa na wachungaji. Lakini Maria aliyaweka na kuyatafakari mambo hayo yote moyoni mwake. Wale wachungaji walirudi makwao, huku wakimtukuza na kumsifu Mungu kwa yote waliokuwa wamesikia na kuyaona. Yote yalikuwa kama walivyokuwa wameambiwa.
Iendayo kwa mbingu mji. Nimeiona nyota yako mashariki, nyota yako inajivuna, inatangana rafiki. Tazamana kuja unakotamalaki, kumsujudia Bwana aliyekupa miji. Mashariki, nyota yako
Yesu alizaliwa mjini Bethlehemu mkoani Yudea wakati Herode alipokuwa mfalme. Punde tu baada ya kuzaliwa kwake, wataalamu wa nyota kutoka mashariki walifika Yerusalemu wakauliza.
Yupo wapi mtoto mfalme wa Wayahudi aliyezaliwa?
Tumeiona nyota yake ilipotokea mashariki.
Tumekuja kumwabudu.
Mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika yeye pamoja na wakazi wote wa Yerusalemu. Basi akawaita pamoja makuhani wakuu wote na waalimu wa sheria akawauliza.
Kristu atazaliwa wapi?
Mjini Bethlehemu mkoani Yudea, ndivyo nabii alivyoandika. E Bethlehemu nchini Yudea, wewe si mdogo kamwe kati ya miji maarufu ya Yudea, maana kwako atatokea kiongozi atakayeongoza watu wangu Israeli.
Hapo Herode aliwaita faragani hao wataalamu wa nyota, akawauliza wakati hasa ile nyota ilipowatokea. Kisha akawatuma akisema.
Nendeni mkachunguze kwa makini habari za mtoto huyu. Mkishampata mniletee habari ili nami niende kumwabudu.
Baada ya kumsikiliza mfalme, hao wataalamu wa nyota wakaenda. Kumbe ile nyota waliokuwa wameiona mashariki iliwatangulia hata ikaenda kusimama juu ya mahali pale alipokuwa mtoto. Walipoiona hiyo nyota walifurahi mno. Basi wakaingia nyumbani wakamwona yule mtoto na Maria mama yake, wakapiga magoti wakamsujudia. Kisha wakafungua hazina zao wakampa zawadi, dhahabu, ubani na manemane. Usiku ule Mungu aliwaonya mamajusi wale katika ndoto wasimrudie Herode. Hivyo wakarudi makwao kwa njia nyingine. Baada ya wale wageni kuondoka, malaika wa Bwana alimtokea Yosefu katika ndoto akamwambia.
Amka ukamchukue mtoto pamoja na mama yake, mkimbilie Misri, kwa maana Herode amekusudia kumuua huyo mtoto.
Maria, Maria, Maria!
Abe.
Malaika wa Bwana amenijia katika ndoto. Ameniamuru nikuchukue wewe na mtoto tukimbilie katika nchi ya Misri, kwa maana Herode anataka kumwangamiza mtoto huyu.
Hao wazazi walipokwisha fanya yote yaliyoamriwa na sheria ya Bwana, walirudi makwao Nazareth wilayani Galilaya. Mtoto akakua, akazidi kupata nguvu, akajaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa naye.
Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible say, Mary's boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day.
Hii leo tarehe 25 ya mwezi wa 12 tunaadhimisha miaka zaidi ya 2020 tangu kuzaliwa kwa Yesu Kristu hapa duniani.
Now hear the angels sing, King and will live forevermore because of Christmas Day. Trumpets sound and angels sing, listen
Na hiyo ndiyo tamati ya igizo hili la kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristu.